Comment ngapi?
Ina comment
Wala kama mara ya mwisho umeangalia na comment 17,000 utambulisho huo.
So utambulisho.
Hiyo si ndio hiyo katuni kibonzo.
Hii hapa ina 17.8.
Sasa Bwana hii huyu nani?
17.8K.
Hii tunaiona kabisa hii bwana hii.
Ah, huyo somo. Hiyo ni katuni.
Ambaye anafanana na yeye pia.
Sasa pia kwenye utambulishi sasa wenyewe wa Zimbwe ina comment 22,000. Mimi nadhani katika maisha yangu ya soka huu ndo utambulisho uliotikisa zaidi. Zaidi hata ya wachama, zaidi ya nani, nadhani huu utambulisho ulitikisa, umetikisa zaidi.
Kwa wakati Simba anapambana kuitafuta namba 3, nyinyi mnamtambulisha kwa sababu kuna moja ya player mwalimu alimsuggest kwenye upande wa Simba mpaka akatoa taharuki bwana mdogo Mlingo. Lakini jana Simba amemtambulisha. Usiku Yanga wanamtambulisha Mohamed Shabalala.
Anthony Mlingo. Si ndio?
Yes.
Huyo bwana mdogo hawezi kuziba pengo la Shabalala. Yule Ndo alikuwa anajitamba kwamba kwenye mechi ya Simba nilisababisha penalti mbili.
ndo wa Shabalala.
Si ndio huyo? Alisababisha penalti mbili. Wewe nikumbushe mara mwisho lini Zimbwe JR alisababisha penalti? Hiyo moja. Mbili, bwana mdogo hana kiwango kile, asije kuwa na Mungo. Yaani ukipata nusu ya kiwango cha Zimbwe huwezi kucheza na Mungo.
Huko mantikio kwamba Mlingo pamoja kaenda Simba, Fadlu anamtaka lakini bado hana kiwango cha Mohamed Shabalala.
Yaani iko hivi, kwenye nafasi ya Shabalala mpaka sasa hivi kuna wachezaji nimeona kambini watano. Kwenye kambi ya Simba kule Misri, kwenye kambi yetu kule kuna wachezaji watano wa majaribio. Wote wanajaribiwa na wote wamegoma. Hamna anayemfikia yule jamaa.
Kwa haya inawezekana kama ule striker mnamleta hapa, alikuwa sema alikaa akamwambia bwana hivi viatu vya
Yaani ni hatari kwa sababu mimi naangalia sisi tuna tajiri. Unanielewa vizuri? Licha ya kuwa na tajiri ambao watu wanamposti mitandaoni si trilioni 5 point ngapi si nini, lakini Yanga wakitaka kumchukua mchezaji wanamchukua. Yaani Yanga wakimtaka wanamchukua. Unajua kuvunja mkataba kwa Simba inakuwa ngumu kwa sababu gani? Hawa wachezaji wa kigeni wanakuwa wanajiloki sana kwenye mikataba, inakuwa haiwezekani.